Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika mada ambazo zimewasilishwa siku ya leo. Najielekeza katika kuchangia wasilisho linalohusu taasisi ya dawa Afrika, African Medicine Agency. Nianze kwa kusema kwamba naunga mkono azimio hili lipitishwe na bunge lako tukufu. Dawa ni kitu muhimu sana katika tiba za binadamu, lakini dawa vile vile ni siasa, dawa ni biashara. Na katika matumizi ya dawa kuna watu wana nia njema na wengine wasiokuwa na nia iliyokuwa njema. Kuna watu ambao wanatengeneza dawa bandia na watu ambao wanatengeneza dawa ambazo hazina ubora ambao unaotakiwa. Kwa hiyo azimio hili linakwenda kuwezesha nchi wanachama kuweka mfumo mzuri wa kuweza kudhibiti bidhaa za tiba kwa kuhakikisha kwamba dawa zinakuwa zina ubora, zenye ufanisi na usalama unaojitosheleza. Nianze kwa kuipongeza sana serikali ya Tanzania. Katika masuala ya udhibiti wa dawa tuko vizuri na taasisi yetu ya TMDA inafanya vizuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na timu yako na kwa usimamizi mzuri ambao unaufanya katika wizara hii ambao umepelekea kwamba Tanzania tunasifika katika masuala ya udhibiti wa dawa na vifaa tiba katika bara la Afrika na dunia hii nzima. Nini manufaa ya mkataba huu? Kwanza, unakwenda kuboresha masuala ya udhibiti ya mifumo ya udhibiti katika bara letu la Afrika, lakini sambamba na hilo itasaidia sana kuweka mfumo wa kuweza kubadilishana taarifa na kuweza kujengeana uwezo katika nchi zetu za bara la Afrika. Lakini sambamba na hilo, kila nchi ya Afrika ina mifumo yake ya udhibiti na usajili wa dawa. Azimio hilo litakwenda sasa kuweka mfumo mzuri wa kuweka viwango na vigezo ambavyo vitatumika katika bara zima hili la Afrika, na hii itapelekea kuweka sasa mifumo ambayo inafanana na kuwavuta wale ambao wako chini na sisi ambao tuko katika viwango vya juu kwenda viwango vya juu zaidi. Imetoka kusema hapa katika viwango vile vya kimataifa vina hatua 4. Sisi Tanzania tuko katika hatua ya 3. Ni jambo la kujivunia sana kama Watanzania. Naamini kwa kupitisha azimio hili itatusaidia hata sisi katika viwanda vyetu vya ndani kupunguza mlolongo wa usajili, na pale ambapo tutahitaji sasa bidhaa zetu kuzipeleka nje ya nchi. Sasa hivi Tanzania tuna viwanda takriban vya dawa 18. Hivi vitasaidia sana, mfumo huu utasaidia sana bidhaa zetu kuweza kuuzwa nje ya nchi na kupunguza mlolongo wa usajili. Utaratibu uliopo sasa hivi ndani ya nchi yetu, kila dawa, kila vifaa tiba ni lazima isajiliwe na mlolongo wake haupungui chini ya miezi 6. Sasa utaratibu huu utasaidia kuweka benchmarks nzuri ambazo naamini nazo zitasaidia sana katika udhibiti, lakini vile katika swala la usajili wa dawa. Sasa baada ya kusema hayo, nataka niweke angalizo moja. Sisi kama nchi tumefanya vizuri sana. Mifumo yetu iko vizuri sana katika masuala lazima ya usajili na udhibiti wa dawa katika nchi yetu. Sasa ni muhimu sana wakati tunapitisha azimio hili kuhakikisha kwamba taasisi yetu ya TMDA inaendelea kufanya majukumu yake ya kimsingi bila kuathirika na vipengele ambavyo vinaweza vikasababisha taasisi yetu na sisi kushuka chini, kwa sababu wote hatuko katika viwango pamoja. Tunaamini kwamba kwa kupitisha azimio hili taasisi yetu ya TMDA ndio itakuwa ndio kinara cha kusaidia nchi nyingine za Afrika nao waweze kufikia katika viwango vya juu vya udhibiti wa ubora wa dawa. Na nimalizie kwa kuomba jambo moja, na hili nitaendelea kulisema, liko nje hapa kidogo, lakini tunaongelea masuala ya udhibiti wa vyakula. Katika nchi nyingi duniani swala la udhibiti wa dawa linakwenda sambamba na udhibiti wa usalama wa chakula. Swala la usalama wa chakula ni swala la afya, sio swala la viwanda wala la biashara. Usalama wa chakula Kinapotokea changamoto katika swala la usalama wa chakula, huo ni mlipuko wa magonjwa ambao umesababishwa na chakula, wizara inayoshughulika ni Wizara ya Afya. Sasa tulihamisha hili jukumu kutoka Wizara ya Afya kuenda Wizara ya Viwanda na Biashara. Mimi niwaombe sana, katika nchi nyingi mamlaka zinaitwa FDA, Food Drug Authorities, sio Medical Authorities. Kwa hiyo mimi niendelee kuiomba serikali iende ikaliangalie swala hili, ikiwezekana swala la usalama wa chakula lirejeshwe chini ya TMDA ili sasa jukumu hili liweze kulifanyika. Na hii nalisema kwa sababu gani? Sasa hivi kuna uingizaji mwingi wa chakula na vyakula vingine havina ule ubora ambao unatakiwa. Najua kwamba TMDA.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa tu anayezungumza ni kweli kabisa, kwa sababu genetic modified food au chakula ambacho kimetengenezwa kijenetiki ni hiyo hiyo sayansi ya dawa. Kwa hiyo ikiwa pamoja itarahisisha sana kulinda watu wetu.
Shukuru sana mbunge wa Kawe Askofu Joseph Katugwajima kwa kuunga mkono hoja yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimalizie tu kwamba pamoja na kukubali kwamba azimio hili bunge lako liweze kuliridhia, basi naliomba bunge lako vile vile litafakari kurejesha majukumu ya usalama wa chakula chini ya Wizara ya Afya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante.